Kwa hiyo hapo zitakazobaki nyimbo za maombi, tutaonana tena baba, tutaonana tena baba, tutaonana tena. Yaani ndio kitakachobaki siku ya kesho itakuwa ni nyimbo za maombi na maombelezo pale viwanja vya Mwembe Simba aka Mwembe Yanga. Tutakuwa pale, wana Simba wote muje mapema, na niliahidi mapema waje na mashada ya maua yenye herufi zilizoandika baba. Ukiona shada ya maua haijaandika baba, basi usije pale. Njoo na shada lako la maua, kwa sababu kufanya maombi muda ukifika baada ya saa 2 usiku tutaenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Haki tulimuuguza sana.
Mtaani kulikuwa kumenoga Mnandi. Wa Young Africans wanatamba na klabu bingwa, wa Simba Sports wanatamba na shirikisho. Niambie vile ambavyo unaona mtaani kutakuwa kugumu mara baada ya Simba sasa kusalia kwenye michuano ya CAF, wenyewe mnaita shirikisho barani Afrika.
Hilo ndio jambo jema na tulikuwa tunalisubiri, kwa sababu kuna msemaji wa mchongo aliongea ziaka sana sana, na nilimwahidi atunze maneno, tutamjibu baada ya game, kwa sababu alisema wale ni weupe unaenda na tishu tu. Sasa leo tunaona tishu imefanya kazi yake. Leo tumeona kalkuleta, tuliwaambia wale watumika kalkuleta baba. Sawa, Ibenge alivunja kibubu, wakaenda wakagawana. Huyu hajavunja kikoba, kikoba chake ndo kwanza anavunja baada hapa. Akirudi Algeria ndo ataenda kuvunja kikoba. Kwa hiyo sasa shughuli imekamilika. No calculator, sawa, no paka, no change. Hapa ni kitabu tu. Kwa hiyo kitabu kinafanikiwa na wakirudi Algeria kwa shangwe na bashasha, na wamekuja zaidi ya watu 100. Hawajawahi kuja mashabiki wengi kiasi hicho. Lakini
Waliamini kwamba ikifika hapa linawezekana na wanaweza wakapata matokeo. Ugumu umekuwa wapi dhidi ya MC Alger?
ugumu kwamba wao binafsi walishindwa kutambua kwamba timu ni namna gani, ni daraja la aina gani. Timu ambayo ni michezo mitano imeruhusu goli 2, wewe michezo mitano imeruhusu goli 6, lakini unapiga hesabu nitaenda kumfunga. Hajawahi kupoteza mchezo away, michezo yote away ametoa sare. Wewe unawezaje kumfunga kirahisi? Na niliwaomba wapambane, waache kufikiria Belouizdad. Hawa sio Belouizdad, hawa SM Alger. Ndugu zao walikuja hapa USM Alger, nilikuwa kwenye finali hapa shirikisho ya shirikisho msimu wa juzi. Walivunja mageti, watu wakapoteza maafa, lakini mwisho wa picha hakuna matokeo. Wakashinda 2-1 hapa hapa nyumbani na uwanja ulijaa. Leo unaona uwanja una mapengo sababu watu wameingia kwa hela hapo, lakini unaona hawakupata matokeo. Na hao waliokuja ni ndugu, yani yule USM Alger, huyu SM Alger ni ndugu, baba moja mama moja. Kwa hiyo tumeona sasa umuhimu wa mashindano ya kimataifa ndio wao. Wewe ukiwa mdogo utabaki kuwa mdogo, wakubwa watabaki kuwa wakubwa. So wamesema sisi huku bondeni, wao mlimani ndio wao. Umeona bwana?
Kipi kimeikwamisha Young Africans kupita hatua ya makundi kwenda robo finali kama ambavyo wao walikuwa wamewaza mawazo yao na dhamira yao, kama ambavyo rais alisema dhima yao ni kufika hatua ya robo finali?
Hao ndio walikuwa malengo yao, lakini binafsi siku zote kupanga ndio kuchagua. Kwa hiyo wao walichokichagua ndio kilichoenda kutimia. Binafsi wamesema wao wataalamu wa calculator wamesomea CPCM huko. Sasa leo PCM tumeiona hapa. Sasa hii CPCM au Senti Kayumba. Mimi sijaona PCM leo. Hapa mimi nimeona Senti Kayumba. Sababu jamaa anapaki basi, anakuita uje na wewe binafsi unakubali kuingia kwenye mifumo yake. Umeona bwana? Sasa binafsi unahitaji kupata matokeo huko nyumbani, unashindwa kufungua njia, kufungua mianya, unapataje matokeo? Kwa hiyo binafsi kwenye hili sasa tutawasubiri siku ya kesho tuwaage, baada hapo tunaenda kuwakabidhi pale kwenye nyumba yao ya milele. Mashindano ya kimataifa hakuna tena. Ile gusa achia twende kwao, gusa achia twende robo finali leo tumeiona gusa achia, kuna transformer lina umeme, turudi nyumbani Jangwani hakuna umeme, tukalale nyumba ya makuti.
Zile kelele ambazo zilikuwa zinazungumzwa mapema zaidi kuanzia kwa Azam, Tabora, kuja kwa Al Hilal kwenda kwa MC Alger kwamba Yanga hii imeshuka kiwango, ndio hii sasa leo wanaweza wakaikamilisha kwa kusema kwamba ubora wa kiwango cha msimu jana ni tofauti na msimu huu.
No doubt ni ukweli ambao haupingiki. Sisi tuliwaambia huyu kocha anamuona bora kutokana kwamba wamekutana na watu ambao tayari wanatoa pension, mechi za ligi alizoshinda zote za kutoa pension. Mechi ya kimataifa alienda kucheza zile Ibenge, Ibenge alishafuzu, anacheza na tafuta nini? Kwa hiyo kavunja kile kikoba, wakagawana pension, akarudi wakawa wanatamba, wakamaliza maneno. Wanafikiria Belouizdad, Belouizdad mlicheza nao msimu ulioisha, huu msimu mwingine. Mashindano ni hayo lakini msimu mwingine. Wale Belouizdad hawa SM Alger. Mlicheza na USM Alger mkafungwa mbele uwanja umejaa. Na leo wanarudisha tena mule mule kwamba hawa kina Alger sio watu wazuri, hawa ni wabaya. Kwa binafsi leo yametimia. Maneno ngebe kamdomo. Yale kale kamdomo kamdomo kama waponza.
Mdomo. Ni mdomo
Ukisikia siku zote, nisikize kwa makini, ukisikia timu pinzani inakuja hawaioni, basi hapo matokeo yao yanakuwa ni magumu. Ilikuja hapa nini ile ya kutoka Nigeria kule Rivers United, walimulika na tochi mchana kweupe kipindi cha Mzee Mpili, hawaioni. Mwisho wa siku akala chuma moja, shughuli ikaisha. Ukiona hivyo manake wameshindwa kuiona kwenye vibuyu. Wewe unatumia kibuyu, baba mwenzako anatumia kitabu. Kwenye kibuyu huwezi kuona.
Walikuwa wanazungumza kuhusiana na robo finali sita za Simba Sports hivi sasa kwamba imekuwa ni sehemu ambayo akifika basi kaburi lake liko hapo na anazikiwa hapo. Ugumu umeuonea wapi au wanatakiwa jifunze nini katika michuano hii kuvuka katika hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali?
Hawawezi kujifunza, sawa?
Hao hawezi kujifunza kwa sababu ni jeuri, acha washenyetwe ili wajue kwamba Simba hajabahatisha kufika robo finali 6 mfululizo. Alifanya kazi nje ndani kiufasaha, pamoja tulinyolewa msimu wa kwanza goli 5-5, lakini msimu huo tuliqualify kwenda robo finali. Lakini wao kufanywa hivyo, lakini hao hapo wanabaki nyumbani wanaenda kusuka mikeka. Ndio maana nakwambia kesho tunaenda kuwazika hapa. Habari siku saa twende si robo finali, itakuwa robo finali ya Ndondo Cup mtaani. Lakini Champions League shughuli imeisha. Sasa
Mnaamini sasa kwa taswira hii ni kwamba mechi ya Al Hilal ni kwamba Ibenge alirelax kwa sababu tayari ameshapita kwenda hatua ya robo finali?
no doubt, mbona clip zilionekana mapema, wakionekana viongozi upande huku na huku wanakaa wanaongea, bwana hichi kikoba tukivunja tupige hesabu ya aina gani? Kaambia ngoja tuone hela zilizokuwa humu. Wamepasua kile kibubu, wameangalia, wamekuta dola bule dola 40,000 wakagawana, kaambia wewe chukua dola 10,000 rudi kwenu nyumbani. Wanarudi hapa wanatamba, ziaka kibao, kelele nyingi. Sasa sisi tunawamaliza hapa, sije lazima tuvuke. Unacheza na nani uvuke? Wewe ushazoea kuvuka kwenye daraja lililokuwa na fence. Daraja hili la gogo tu. Anavuka mbele, ushazoea kukaa kwenye mito huko. Wewe hujazoea utavuka. Sasa hii daraja la gogo unakutana nalo. Ukiumba huko kwenye maji. Kwa hiyo wameshazama hapa hapa nyumbani. Sasa hapa utawasikia baadaye. Bora tungefungwa tu. Mimi nakuahidi utawasikia hapa.
Umekuja kumshuhudia mtani wako katika uwanja ambao kesho wewe hutoingia. Niambie vile ambavyo unajisikia kukosa mchezo wa kesho katika dimba hili la Benjamin.
Najisikia burudani, najisikia furaha sana. Siku ya kesho binafsi sisi tutakuwa pale viwanja vya Mwembe Yanga, maeneo ya Mwembe Simba. Tutakuwa tunaonesha tukio kubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Uwanjani hatuingii, lakini sisi tuko uwanjani. Skrini inafungwa skrini 15 pale zenye nchi 1000. Tutakuwa tunaangalia burudani, goli likipigwa kwa Jean Charles au akaenda kambani. Basi moja kwa moja Azam TV wanavuta ngoma, wanaileta Benjamin Mkapa. Mashabiki wanashangilia na wachezaji wao wakati wa hapo Benjamin Mkapa. Hilo ndio tukio kubwa tulifanya siku ya kesho.
Unawasikitikia wanayanga maana sasa mpira ndio huo.
Siwasikitiki.
Yeah.
Siwasikitiki, wametamba sana. Lazima tuqualify, lazima tuqualify. Na leo nimeona wamequalify. Baada ya kwenda robo finali, wametoka hapa, wanaenda Vyamba Mkumbe huko Bwawani, wanaenda kugombea kwa sababu baba aliwaita. Kwa sababu sakaratul mauti ikishafika, kawaita wanaye wote kutoka nchi zote duniani wamekuja. Kwa hiyo hapa alikuwa anawapa usia, jamani, nyumba ile pale, viwanja vile pale, mashamba yale pale, mtagawana. Wale ambao hawajahudhuria hapa, sawa, kwenye usia wa baba, wale ndio wataenda kuanza fujo pale Jangwani kugombania lile jengo. Sababu siku zote kwenye ulisi wale ambao wapo kwenye kikao cha familia ndio wanaenda kugombania. Lakini baba kapa ulisi.
Ushauri wako ni nini sasa kwa mashabiki, kwa sababu mihemko katika mechi kama hizi, michuano mikubwa kama hii huwa haikosekani. Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu watakuwa wajiandae kisaikolojia, wajipange. Huu ndio football, hii ndio Champions League. Simba kufika Champions League mara 4 sio kwamba labda alipendelewa. Huu ndio ukubwa wa Simba Sports Club kuwa kwenye top 10. Hajabahatisha. Wao walisema kwamba leo wanashinda, wanamshusha Simba kwenye renki. Sasa nataka nione renki waliomshinda Simba ipi? Ya Ligi Kuu Tanzania Bara au Champions League barani Afrika ama shirikisho? Nataka waniambie kwamba leo ni renki gani ambayo wamemshusha Simba. Huyo Ally Kamwe atakuwa akakae kwenye vyombo vya habari atuambie hiyo renki ambayo wamemshusha Simba.
Shukran sana.
Asante kutakia majukumu. Ukubwa wa Simba Sports Club kuwa kwenye top 10. Hajabahatisha. Wao walisema kwamba leo wanashinda, wanamshusha Simba kwenye renki. Sasa nataka nione renki waliomshinda Simba ipi? Ya Ligi Kuu Tanzania Bara au Champions League barani Afrika ama shirikisho? Nataka waniambie kwamba leo ni renki gani ambayo wamemshusha Simba. Huyo Ally Kamwe atakuwa akakae kwenye vyombo vya habari atuambie hiyo renki ambayo wamemshusha Simba.
Shukran sana.
Asante kutakia majukumu.